Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqiba lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Miongoni mwa maradhi mabaya sana ambayo yanapigwa vita na tunatakiwa sisi kama Waislamu tutakase nyoyo zetu kwa maradhi hayo ni maradhi ya hasad, maradhi ya kuhusudiana. Na maana ya hasad, ulama wanatuambia an yatamanna almar'u zawala ni'mati akhi, ni mtu kutamani neema ya Mwenyezi Mungu aliyomneemesha ndugu yake imtoke au imuondoke. Mtu yoyote yule anayemuona ndugu yake anayo neema, neema ya mali, neema ya ilmu, neema ya siha, neema yoyote, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo imetoka kwa Allah anayo ndugu yako. Labda Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na mali kidogo, wewe kwa roho mbaya yako ukatamani ile mali afilisike, awe hana chochote. Hii ni hasad. Siha na afya, ukatamani ile siha imuondoke, awe mgonjwa kitandani hanyanyuki, hiyo ni hasad. Ana elimu Mwenyezi Mungu amempa, ukatamani siku moja aamke imefutika yote elimu yake katika kifua chake, hiyo ni hasad. Mwenyezi Mungu amemjalia watoto, ukawatamani watoto wote wafe, aondoke hana kitu chochote, hiyo ni hasad. An yatamanna almar'u zawala ni'mati akhi. Lakini pia kuna hasad nyingine ni nzuri, na hii haitwi hasad, ulama wameipa jina, inaitwa alghibta, kughibiti. Wakasema almu'min yaghbitu walmunafiqu yahsudu. Mu'min huwa anaghibiti, yeye ahusudu, lakini mnafiki ndiye anayehusudu. Kwa hiyo ni kutamani neema aliyopewa ndugu yako bila yeye kumuondokea na wewe upate kama ile. Na hii ndio hadithi ya Mtume pale aliposema la hasada illa fitnatain, hasadi haipo isipokuwa kwa katika mambo mawili. Yani hasadi sio nzuri isipokuwa katika mambo mawili peke yake ndo hasadi ni nzuri. Katika mambo gani? Rajulun, mtu ambaye atahu Allahu Qur'anan au al-Qur'an, au unaweza ukasema rajulin atahu Allahu Qur'an, kama utaianzia mwanzo hadithi, la hasada illa fi rajulin atahu Allahu al-Qur'an, al-ilm, al-hikma. Mwenyezi Mungu alompa Qur'ani, akampa elimu, akampa hikma, fahuwa yaqdi bih, akawa kwa elimu hiyo na Qur'an hiyo, yaqumu bihi ana al-lail, anasimama usiku anaisoma, na elimu hiyo anaihukumia, anatolea nini, anaiwafaa watu.
Hapa huyo anafaa kuhusudiwa kwa njia kwamba na mimi natamani nipate kama aliyopata ndugu yangu katika Qur'ani, akawa anaisoma vizuri, anaitoa elimu yake, anaitumia. Na mtu mwingine ambaye anafaa kuhusudiwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fahuwa yunfiqu, anaitoa sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Yule ana Qur'ani yaqumu bihi ana al-laili wa atrafa an-nahar, na huyu ana mali anaitoa kwa siri na kwa dhahiri. Watu wawili hawa wanafaa kuhusudiwa, lakini sio hasadi ile ya kwamba natamani Qur'ani yake yote iondoke na mali yake yote afilisike. La, kama alivyopewa yeye na mimi natamani Mungu anipe, na yeye abaki na neema yake vile vile, lakini na mimi nipate nasibu. Ndio mshairi akasema, qul liman bata li hasidan atadri ala man asa'ta al-adab asa'ta ala Allahi fi haqqihi li'annaka lam tarda li ma wahab fakana haqqan fakana ala Allahi an faddalani wa sadda alayka tariqa at-talab. Mmoja katika washairi anasema atadri, anasema qul, mwambie, liman bata li hasidan, yule aliyelala ananihusudu mimi. Atadri ala man asa'ta al-adab, unajua umemkosea nani adabu? Asa'ta ala Allahi fi haqqihi, umemkosea Mwenyezi Mungu adabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alompa huyu mtu unayemhusudu. Liannaka lam tarda li ma wahab, kwa sababu hukuridhika na kile alichonipa Mwenyezi Mungu, ukaja wewe mu'taridan, kwa nini apate hiki? Fakana ala Allahi an khassani wasadda alayka tariqa talab, ikawa ni juu ya Mwenyezi Mungu zaidi kumpa yule anayemhusudu na kukufungia wewe milango ya kuyapata yale mambo ya kheri. Kwa hiyo tusihusidiane kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, wala tahasadu, wala musihusudiane. Hasadi ile ya kutamani neema ya ndugu yako imuondokee, bali ukiona neema ndugu yako tamani na wewe upate kama ile, bila ya kumwombea yeye imuondokee, nawe utapata fadhila na utakuwa mtu katika wale Waislamu wenye kughibiti, lakini sio wanafiki wenye kuhusudu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikam mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatun nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili